Ukisikia midundo ya ngoma, basi ujue shughuli ipo uwanjani. Tanzania tunayo asili yetu, kujivunia utamaduni wetu kupitia tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni Tulia Traditional Dances Festival litakalovishindanisha vikundi vya ngoma za asili kutoka katika mikoa 31 na kujinyakulia zawadi nono kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kutumbuiza katika hoteli ya kitalii pamoja na fursa ya kushiriki katika tamasha la kitamaduni nchini India. Muda wa kuchukua fomu kwa kila kikundi ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 8 2018. Fomu zinapatikana katika ofisi ya afisa utamaduni katika mkoa wako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0657 299 734. Nyote mnakaribishwa.
Heshimianeni sana, heshimianeni sana. Mimi nisipomheshimu rasi eti kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu, nitakuwa ni mtovu wa, kwa sababu kwa umri tu huyu mimi ni mama yangu. Vijana tupaswi kuwa hivyo. Nimewaambia hata vijana mahali popote pale, nimewaambia sisi vijana hata tunapopata hizi teuzi, ukisubiri ufunguliwe mlango, ufungwe sijui mkanda, ufanye sijui nini, unajipa ulemavu wa hali ya juu ambao sijui unajipa kilema gani. Tembea na migali na kulinda inafanya hivi. Wewe bwana wewe, wananchi wako ndio walinzi wako. Your people is your mountain. Watu wako ndio watakao kulinda. Wewe fanya mema tu. Lakini ukianza kuingilia madaraka ya watu, mara umefika hospitali unataka wewe ndio ushike sindano, umefika kwenye kiti cha rasi unataka wewe ndio uongee na watumishi, unataka si ufanye nini, hapo kazi zitakushinda na utachukiwa tu. Hata kwenye halmashauri huko, bibi maendeleo ya jamii sijui bibi nani, bibi ustawi, ukimuuliza asubuhi unataka ufanye nini, hajui. Hivi unajua ni makosa kichaa kuzunguka barabarani? Unajua hiyo? Mnajua kisheria kichaa haruhusiwi kuzunguka barabarani. Inabidi akamatwe, awekwe kwenye nyumba maalum, apelekwe hospitali kwa sababu serikali inatoa dawa bure, dawa za vichaa. Lakini unakuta vichaa wanatembea, wanashika mawe, wanatembea uchi. Ukimuuliza mtu wa ustawi wa jamii hajui wajibu wake. Yeye anaamka asubuhi, porojo, serikali bwana haina hela, haitulipi, haiongezi mshahara, serikali hii bwana, mimi nadhani tutaichagua Chadema. Wewe, thinking za kipuzi kabisa hizo. Unapohama kwenye utumishi na kuanza kusema utaichagua Chadema ni upuzi wa kutosha kabisa. Maisha yako wewe sio ya kichadema. Umepewa dhamana na watu, sio ya kichadema. Wala adhabu yako wewe kwa serikali si kuichagua upinzani. Mbeya hii wameendelea kuchagua upinzani, nini kinachotokea? Wanafaidika nini? Jiji la Mbeya linakosa barabara 4. Ajali kila kukicha. Linakosa mamitalu. Linakosa airport nzuri. Kwa sababu ya kujifanya masikio mmeweka pamba, mnasema wapinzani, wapinzani, wapinzani. Na yeye na serikali inasema okay. Let me see.